Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na tambo za tambo au majigambo ya Mwijaku. Tupo hapa na majigambo ya Mwijaku. Leo Clouds Media Group wametimiza miaka 22 toka imefunguliwa. Manake kama ni miaka 22 tunaweza kusema imefunguliwa 99 kitu kama kile. 99, no sorry, yeah, 99 mwezi wa 12 tarehe 2 ndio ilifunguliwa rasmi, na leo sasa imeweza kutimiza miaka 22. Kwa hiyo Mwijaku na watangazaji wengine wameweza kuonyesha tambo zao wakijidai sana. Yaani unajua ile kujimwamba fai, kuvimba. Mwijaku kama Mwijaku, unajua alivyo mwongeaji huyu, hanaga shughuli ndogo huyu, hanaga shughuli mbovu, ni mtu wa kujimwamba fai, ni mtu wa kujidai sana ise. Sasa hebu tumsikize kwanza hapo Mwijaku hizo video akiwa anaongea, alafu tuone walisema nini.
Mahaba ya dhati yamenifikia, yangu tathiliti mimi na hiari mauti. Oh, kuliko hao wote wanaonyesha mahaba yao ya kufikisha miaka 22 CMG Family. Unaona vijana wametulia hapo, eh? Wamerendemka, wamependeza. Geuka huku, geuka huku, geuka huku, geuka huku. Unamuona Faza Mchongo, eh? Umemuona Faza Mchongo kwa nyuma kule. Mambo ni bulbul, mambo ni bulbul. Mlosema Sakina kazeeka, mko wapi? Mko wapi? Mko wapi? Miaka 22, mahaba ya dhati yamewafikia yenu tathili. Mbona vijana kurendemka? Wamenawiri, wamenawiri, vijana wamenawiri. Eh bwana, miaka 22 ya CMG, tuko hapa tunakata keki vijana.
Kabla kuangalia video Mwijaku unaona anavyojidai, anajimwamba fai, sisi ndo sisi, sisi ndo wengine mafisi, unajua zile mimi ndo mimi, yani anajikutaga mwamba fulani hivi, kama tiki, mwamba fulani hivi ambaye ana mambo mengi sana Mwijaku. Namuelewa sana, huwa na fakti zake ambazo huwa anazitoa zimekaa makini sana, lakini kuna vitu vingine pia huwa anajimwamba fai, analinga, anajidai. Ungesema kama Mwijaku simpendi kwa sababu yuko hivi na hivi, lakini tumeagiza upendo, tupendane kwa kila mmoja. Mwijaku akasema kwamba nawasalimu Black Brothers and Beautiful Ladies wote ambao mnasoma, mna comment, mna like, mna share ama kupita kimya kimya katika timeline yangu kutoka kataja pale mikoa yote ya Tanzania kwamba anawasalimu Black Brothers and Beautiful Ladies wote ambao mnasoma na mna comment, mna like, mna share na kupita kimya kimya katika timeline yangu kutoka Dodoma, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Morogoro, Pwani, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Ruvuma, Iringa, Mbeya, Singida, Tabora, Rukwa, Kigoma, Shinyanga, Kagera, Mwanza, Mara, Manyara, Njombe, Katavi, Simiyu, Geita, Zanzibar, kote na wasalimu. Na akasema kwamba na kwingineko kote, much love to you. Anasema kwamba Black Ladies, God Queens, kwepo mwanaume ambaye haja demonstrate vitu vifuatavyo, kwamba mwanamke kwepa mwanaume ambaye haja demonstrate, hajaelezea vitu vifuatavyo kwako: uwezo wa kukutumikia na kumwogopa Mungu kiasi cha kuyashinda majaribu, uwezo wa kutafuta fedha kihalali ili aweze kuhudumia familia yake. Black Brothers, Men of Substance wote nafikiri mnajua aina ya wanawake wa kuwakwepa ni ule ule ugonjwa wetu, mwanamke ombaomba asiyependa kujishughulisha, sisi tunaokwepa. Hapa Mwijaku anatoa somo, anasema hebu niwajue mnaosoma comment mkitokea sehemu gani ya Tanzania, pande ipi ya Tanzania. Kwa hiyo anawashauri wote, madada wote, maqueens wote, wakwepeni wanaume ambao hawajaelezea vitu vifuatavyo kwenu. Moja, uwezo wa kutumikia, uwezo wa kumtumikia na kumwogopa Mungu kiasi cha kuyashinda majaribu. Mbili, uwezo wa kutafuta fedha kihalali ili aweze kuhudumia familia yake. Huyo mwanaume kama ana hivyo vitu, wewe mwanamke mkwepe. Wanaume wote, men of substance wote, nafikiri mnajua aina ya wanawake wa kuwakwepa. Ni ule ule ugonjwa wetu, mwanamke ombaomba asiyependa kujishughulisha. Jamani, huo ni kumpigilia mbali, hatutaki watu kama hao. Sisi tunawatenga, tunajitenga nao. Huyo ni Mwijaku DC kama DC akitoa madini na ushauri tofauti tofauti. Leo Clouds Media Group ikitimiza miaka 22 na akawa anajimwamba fai, unajua zile.
Wewe akaja sema kwamba comment anasema kwamba vipi, mbona nowadays umposti Harmonize kulikoni? Toka amemleta mpenzi wake siku hizi haumposti kabisa. What's going on? Lakini anamposti leo, kaposti picha akiwa MWIJAKU, Harmonize na mdada fulani hivi. Kwa hiyo bado anamposti, sidhani labda wewe hujaona, lakini anamposti sana bado. Shikaji, msifikie labda ameshatengana. Bado wapo wote, wanafanya kazi wote, vitu kama vile. Wasema tumefungua mzigo wa pajama nzuri sana, follow account yetu kujipatia vitu vizuri. Nasema kwamba mkubwa ni kama unakwenda mbio sana. Mambo mengine achana nayo, utasababisha hata chombo yetu pendwa tuiogope kisa kazi yako. Okay, utasababisha hadi chombo yetu pendwa tuiogope kisa kazi yako ya uchawa. Nasema kama not fair, sio binadamu. Nasema kwamba Mwanza jijini hapa na comment kutokea Mwanza. Wanasema kwamba Dar es Salaam hapa na comment kutokea Dar es Salaam. Wanasema kwamba na comment kutokea Arusha. Wanasema kwamba eti demu wa Fobi. Wanasema kwamba bro, jaribu kujiheshimu hata siku moja, itakusaidia sana. Picha kama hizi sio fresh kabisa, hata kama ni utani, fanya huko private. Man up, man up I say, kuwa acha utoto. Wanasema kwamba Yeremia 17 7 mpaka 8 inasema amebarikiwa mtu yule aliyemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ya ujapo, hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Yule amtegemeaye Bwana ni sawa na mti ulioota kando kando ya mto, mizizi yake ikaingia mtoni, na yenyewe haitakuja majani yake kukauka kwa sababu inapata maji. Kwa hiyo mtu yote amtegemeaye Bwana mambo yake yanakuwa ni mazuri sana. Hicho ni kitabu cha Yeremia 17:7 mpaka 8. Unasema kwamba mbona unaonekana mkaksi sana brother? Mbona unaonekana mkaksi sana brother? What's going on? Anasema kwamba na sisi ambao tupo abroad je, mmoja hujatutaja MWIJAKU. Anasema kwamba yani wewe ni mchokozi wa kuzaliwa. Anasema kwamba baba, nasikia umegomewa kufungulia geti kwa Harmonize, unakimbilia mbele sana. Kwamba baba, nasikia umegomewa kufunguliwa geti kwa Harmonize, unakimbilia mbele sana. Ukisema kwamba ila wanaume tafuteni hela, huyu si mama yake kabisa jamani. I say huyu MWIJAKU hajielewi kabisa, akili yake haiko sawa hata kidogo. Kwamba huyu aliyekaa naye ni kama mama yake, lakini bwana mfanyia mambo ya ajabu hivi, unamzomea. Kwa nini MWIJAKU unafanya hivyo? Sio poa. Kuwa basi MWIJAKU unaambiwa ukue, kwa sababu unamfanyia hivyo ni kama vile mamako, alafu unamwangalia kwa jicho la hivyo. Mtu mkubwa kama huyu inakuwa sio shikaji, haipendezi by the way. Kwa vitu vingine inabidi uvunge, unavikaushia, unaviacha kabisa, utoto mwingi sana. Wanasema kwamba DC akili yake ni ya kipuzi afu ni ya kitoto, hakuwagi hata siku moja, bado yuko vile vile na akili zake za kijinga kijinga. Badilika wewe kaka, tumeshatoka huko kwenye hizo zama, hem kuwa mtu mwingine basi na wewe jiheshimu. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui na maoni gani. Wewe comment yako channel, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kwenye channel taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutane baadaye endapo Mola akijalia.